Mtongo na mlama, kiboko ya magonjwa sugu. Wapo watu wanaosumbuliwa na maradhi yasiyojulikana yaliyowapelekea wakawa na afya dhaifu kila muda na kunyimwa raha kabisa. Wamekuwa wakiteseka kwa maumivu makali ya kichwa na homa katika vipindi, lakini bado maradhi hayo hayaonekani katika vipimo. Hata hivyo, mti wa mtongo na mlama ukiutumia pamoja una nguvu ya kupambana na maradhi yasiyoonekana katika vipimo mbalimbali, hasa kwenye tiba za kisasa. Mara nyingi maradhi hayo pamoja na mambo mengi yanasababishwa na kunasibiwa na wanadamu wabaya. Ukitumia mchanganyiko wa mti hiyo inasaidia kushusha homa na kisha uponya maradhi hayo. Namna ya kuandaa dawa hiyo: chukua mizizi sawa kutoka kila moja ya mti hiyo, kisha ichemshe muda wa dakika 15. Kunywa kikombe kimoja cha chai cha maji yake kutwa mara tatu, muda wa siku 14 hadi 30. Pia chukua majani mkono mmoja kutoka kila mti, chemsha kama unaofanya kwa mizizi. Kunywa kwa muda huo huo, inaweza kusaidia na kutibu malaria. Pia unaweza ukafika hapa katika kituo cha kutolea huduma cha Mtaalamu Mandai ukajifunza na kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Najua pia utakuwa umejifunza, najua pia utakuwa umepata update kwa kina. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa Mtaalamu Mandai. Endelea kututembelea katika peji mbalimbali ikiwa Instagram, Facebook, jina ni moja, Mtaalamu Mandai, tukuhudumie na tukupe update kwa kina.